Yo mwalimu, kuna kijana ambaye aliuliza eti ni kwa sababu gani tulipewa chaguo la kufanya dhambi.
Vipi, niambie.
Hivyo unaweza kutuelezea kidogo ni kwa sababu gani iko hivyo?
Ya, bila shaka naweza. Unajua, Mungu alitupatia hiari, Mungu alitupatia chaguo la kufanya mema au mabaya, lakini Mungu hakuwahi na wala haikuwa mapenzi yake yeye kuweza kutupatia hiyo hiari ya sisi kuwa na uwezo au kuwa na ile chaguo la kufanya mema au mabaya ili mwisho wa siku sisi tufanye mabaya. Au kwa kifupi, Mungu hakutupatia hiari ya kufanya mema au mabaya ili tufanye mabaya, kwa sababu hayo hayakuwa mapenzi yake na wala Mungu hakupendelea iwe hivi. Kwa hiyo hilo halina uhusiano wowote na Mungu, bali ni sisi wenyewe. Unajua, ndiyo Mungu alitupatia hiari la kufanya mema au mabaya, lakini ni sisi wenyewe, lakini ni sisi ambao tunachagua kuweza kutenda mabaya, lakini sisi ndio tunakimbilia mabaya, sisi ndio tunakimbilia kuweza kutenda dhambi, na wakati mwingi tunakimbilia dhambi au tunakimbilia mabaya kwa sababu hayo mabaya tunayakimbilia au hiyo dhambi ambayo tunaikimbilia inafaa tuweze kujisikia vizuri. Inatufaa tuwe na furaha, inatufaa tuweze kujisikia kuwa kama mwanaume bora duniani, kama mwanamke bora duniani. Wengi tunakimbilia dhambi juu au kutokana na hisia yetu, juu au kutokana na hisia zetu, maana kwamba sana sana ni hisia zetu za kimwili au tamaa zetu mbaya za kimwili ndizo ambazo zinatupotosha. Kwa hiyo Mungu kutupatia sisi hiari kuweza kutenda mema au mabaya, ndiyo Mungu alifanya hivyo, lakini hakutupatia hiyo hiari ili sisi tukimbilie kuweza kutenda mabaya au tuchague kutenda mabaya au kutenda dhambi. Hilo sio chaguo la Mungu, bali hizo ni chaguo zetu sisi ambazo sisi tunazifanya. Na kwenye yeye Mungu kutupatia hiyo hiari ya kutenda mema au mabaya, mwisho wa siku kuna watu ambao watatumia hiari yao au ule uwezo wa kuchagua kuweza kutenda mema au mabaya kwa kutenda mabaya tu. Maana kwamba daima kuna watu ambao watachagua kuweza kutumia hiari yao ambao Mungu aliwapatia kuweza kuwa na ule uwezo wa kuweza kuchagua kutenda mema au mabaya, kwa daima endelea kutenda mabaya au kwa daima kuweza kutenda dhambi. Kama hivyo ndio jinsi wataamua kuweza kuishi maisha yao. Naamini hapo umenielewa. Nimalize.